Beans imenisaidia sana kwa hiyo familia, wakati wanapochemsha na kukula, sina stress. Hata vile unaona hivi, sina stress ya kwamba ati sina chakula kwa nyumba.
The Tobacco-Free Farms Initiative, which we call TFF, is a World Health Organization funded initiative that seeks to shift farmers to alternative livelihoods so that they are not producing tobacco, but they can produce other crops that can provide them with food, and they can also be able to sell and earn an income. The reason why WHO came up with this initiative is because tobacco has a lot of negative effects. First, to the people producing it, the smallholder farmers. Their interaction with the tobacco when it's growing has a lot of health implications.
Tobacco is a major risk factor for non-communicable diseases. And non-communicable diseases are the major killers of people in the world. Like 3/4 of deaths are as a result of non-communicable diseases. These are cancers, diabetes, heart diseases, chronic respiratory diseases. These are the major four. And the fifth one is usually air pollution.
Nimelima tobacco but mwisho wake nikaona hainiletei faida. Badala yake ya kuniletea faida, inaniletea hasara na tena inadhuru afya yangu.
Wakati nimekuwa mkulima wa tobacco, vile tunaonana hivi haungenitambua ni mimi, sababu nilikuwa nimekonda zaidi.
If you look at the gross margin analysis of tobacco and maybe other crops, you find that the farmer may not be food secure and can meet most of the household financial requirements.
Wakati nimekuwa nikilima tobacco, nikaona kwamba nilikuwa nikipoteza. Kwa nini? Nilikuwa nikilima tobacco lakini chakula kwa nyumba hakuna.
We started with 370 farmers. We have moved to Bungoma, to Busia and Meru. Today, 9,000 farmers have moved out of, over 9,000 farmers have moved out of tobacco growing, but we have reached 15,000.
Ofisa wa agriculture alipoleta hii mradi wa Nyota Beans, so nikaingia kwa hii mradi wa Nyota Beans.
We train a lot about the practices and how to adopt them so that you can get maximum benefits. And this we do together with the Ministry of Agriculture in terms of extension, making sure that at every stage of production, farmers understand what they should do. They understand the seeds best suited for their areas. They understand how they prepare their land, what inputs to use, when and how to harvest, and how to store to avoid post-harvest losses.
Na kwa kweli tulipokaa katika mafundisho, tukapata hii mafundisho, ndipo sasa tulivyo jinsi tulivyo.
TFF program, through promotion of Nyota beans, has been able to, we've been able to produce the beans, and the farmers have been selling to schools, secondary schools and boarding schools, for the use for the children. And also when it comes to health, because once beans are produced within the homestead, when it's cooked, it is used by both adults and children. And that has been a very positive impact, and we have seen improved nutrition in homes.
Maharagwe ya Nyota katika hali ya lishe imeniinua sana. Mimi mwenyewe hiyo maharagwe sikuwa nakula kwa sababu ya ulcers. But wakati nimelima hii maharagwe, sasa saizi kwangu maharagwe nakula karibu kila siku. Kwa hivyo kwa familia yangu imeleta afya nzuri kwa familia. Kwa sababu sasa ukipika hakuna mtu anasema sikuli.
Sina nini shida ya kusema ninatoa wapi pesa ninunue chakula.
Juu Nyota Bean ni chakula, nitanunua tu mchele niongezee hata peke yake ninaweza kula tu. Watoto wanakula kila wakati.
What we have done as WHO, we have even trained the health club teachers. And sometimes these teachers come with their head teachers and so on to listen to what we are telling them and so on. Then they go back, they purchase the beans, or they even grow the beans in their schools to feed their children.
Pili nikapeleka maragwe shuleni. Walipoangalia maragwe wakaona maragwe ni smart sana, ni mzuri sana. So maragwe walichukua wakaweka kwa fee, walipoweka kwa fee, so inatumika kama chakula kwa shule. So wakati wanapotumia hiyo maragwe kwa shule, wanaona hii maragwe ni tamu sana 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 sana. So wakaniambia sasa, mzazi, wakati unapolima hii maragwe usiuse, usiuse, leta wapi? Shuleni.
Nyota bean, it cooks very fast. It has high iron and it has high zinc. The health benefits of Nyota bean is there, and we can see it on the ground, and people are happy. Children are happy. Food is at home now, they can eat. Their animals can now eat the husks of the beans. Animals cannot eat tobacco.
Hii marakwe nikipika naweka hiyo takataka zake na isave. Sasa niko na ng'ombe huko mbele, nachukua tu hii matawi ya marakwe, alafu nawekeza kachumvi kidogo, alafu sinakula.
One of the key interesting lessons that we have learned is that farmers are ready and willing to shift to alternatives to tobacco. What they lack is a support and the market system for the alternatives that they produce. So if you are able to develop a proper value chain end to end, ensuring that farmers know where they will sell and that the alternative is income generating, is profitable, then farmers will be willing to easily shift.
However, it has not been an easy task in terms of changing because of the traditions. Farmers are used to what they have been doing, and also the tobacco farms have also been coming in strongly with a lot of subsidies or some items to motivate farmers to remain with tobacco, but at least there is a significant shift.
Tunaomba kabisa hasa mimi mkulima, soko ipatikane, soko. Wakati Nyota Beans inapokuwa tu tayari tu pap, tunaweka kwa mtandao kwamba maragwe iko soko ikuje, yaani wanunue kama vile watu wa tobacco. Unajua watu wa tobacco wanatushinda. Wakati tobacco inakuwa tu tayari pap, wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuichukua.
Soko nayo ndio tuko na tatizo. Juu mtu akiulizia mbali aone muko na uko na hiyo marakwe, aina ya hiyo marakwe, utaona tu watu mbio mbio utafikiria ni nini, lakini juu unataka pesa utawauzia. So hatujapata nini soko mzuri.